Lakini nilikuwa naagiza kwamba kila mkuu wa kituo kokote aliko, tuna vituo zaidi ya 5300 vya chini ya halmashauri, wakurugenzi tusaidiane. Nikiingia mezani tu nikutane na hichi kitu kinaitwa nini? Kinaitwa nini? Hii ni Ilani ya Uchaguzi Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kilichoshinda, kilichoko madarakani, lazima tuitekeleze. Maisha yetu ya miaka 5 ijayo, sijui umeelewa, kutoka alipoapishwa Mheshimiwa Rais yako humu. Si ndio mkataba na wananchi ambao umepitishwa kurasa wa 136 tunapoanza kukutana na article namba 83 yenye sentezi katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutafanya nini? Yamo humu, muyajue. Wakuu wa vituo, nyinyi ndio mko karibu na wananchi. Wananchi wanakuja kupata huduma, wanaanza kukutana na inchaji wa kituo, si ndio eh? Inchaji asiyejua hii mistari humu, huyu ni tatizo. Humu ndio ahadi zote ambazo utapimwa wewe, nitapimwa mimi, itapimwa serikali, atapimwa rasi. Kwa hiyo kitabu hiki mwe mnacho na kurasa hizi mzijue na mzisome na msisubiri maelekezo ya Gwajima wala TAMISEMI wala Wizara ya Afya. Wewe umeambiwa kwenye kipengele E hapa kwamba kuimarisha mfumo wa bima ya afya nchini ikiwemo mifuko ya bima za afya NHIF, CHF ili kufikia lengo la serikali la kuwa na bima ya afya kwa wananchi wote. Natarajia nipate data kama hizi ambazo DMO amezileta kwamba NHIF mwaka jana waliotumia kwetu ni wangapi. Natarajia uwe na data za wateja wa NHIF ambao ni waajiriwa wote wa umma. NHIF mkoa, mratibu kajitambulisha pale, ajue ili tuweze kujua wanaenda wapi zaidi kutumia huduma. Tunakuwa na tatizo la watu baada ya kutumia huduma kwenye vituo vyetu wanakwenda mbali zaidi kutafuta huduma. Ujue anatumia nauli yake, yani kakatwa bima alafu bado anatumia tena nauli yake kwenda kufuata huduma kule, wakati wewe uko hapa unawadisappoint wateja hao. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo lazima tuweke mazingira ya kuhakikisha kwamba waliojiunga na NHIF wakitaka huduma wanapata hapa kwetu. Bima ya afya ili imarike, watu wanataka huduma. Hii ilani mkishakuwa mnayo, kaeni nyewe wenyewe kipengele kwa kipengele, muanze kutafsiri, mutamuvu vipi, mtapita barabara ipi, data zenu ni nyinyi. Mkishaweza kuwabadilisha, nimesikia umenitajia kaya 127 zimejiunga na CHF 1000. Twende tukakae na zile kamati za vituo, lakini twende tukakae na maveo, twende tukakae na maweo. Kwa hiyo niseme tu sio kwa Mpanda au Katavi, sasa hii ni kwa nchi nzima. Lazima tuanze kutekeleza kipengele E pamoja na vipengele vingine kwa kuanalyze hivi kina nani waliojiunga, wanatokea mitaa ipi, wanatokea vijiji vipi, wanatokea kata ipi.